Dozen Selection.
E bana, mshindi wa tuzo ya TMA kwenye kipengele cha Best Male Dance Hall of the Year Badest 47 amezitaka tuzo za muziki Tanzania TMA zifutwe mpaka pale zitakapokidhi vigezo vya tuzo. Mjadala huu ameuleta kupitia Instagram page yake baada ya kupokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuwa hakutakuwa na zawadi ya mbata ya tuzo hizo na kutoa wazo kwamba tuzo hizo zifutwe kama vile ambavyo yaliwahi kufutwa mashindano ya Miss Tanzania. Na hii imekuja baada ya BASATA kutuma ujumbe mfupi kwa washindi wote kuwa hakutakuwa na zawadi baada ya kupokea tuzo za TMA kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Na ujumbe huu mfupi ambao Baddest ameshare kwenye page yake Instagram akisema kwamba habari za jioni winning team, hongereni kwa majukumu ya kulijenga taifa hususan sekta ya sanaa. Kwa masikitiko nawapa taarifa kuwa hakutakuwa na zawadi ya mbata ya tuzo za TMA 2022 kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu au kadhia yoyote kutokana na habari hii. BASATA itaendelea kuthamini kazi za sanaa hususan muziki kwa maendeleo ya sekta ya sanaa nchini. Hiyo ni posti ya Badest 47 kwenye peji yake Instagram. Lakini pia caption yake inasema kwamba ni ushauri tu, kuna haja ya kujitathmini au kuzuiliwa kwa hizi tuzo kama ilivyofanyika Miss Tanzania kipindi cha mzee wetu Mwakyembe mpaka zitakapokidhi vigezo vya tuzo. Mheshimiwa Falsafa, tutetee, tunataka tuzo bora, sio bora tuzo. Ili caption ya Badest 47 baada ya kuanzisha huu mjadala baada ya kupokea taarifa kwamba hakuna zawadi yoyote kama pesa baada ya kuchukua ile tuzo ya TMA. Baddest pia ameingia ndani zaidi na kugoogle kuangalia nini maana ya tuzo na kukuta maana ya tuzo ni kitu anachopewa mtu au kundi la watu au asasi katika kuonyesha jambo fulani la mafanikio yaliyofanyika au walioyafanya. Tuzo maalum kabisa hujumuisha na pesa, medali au kitu kingine ambacho mtu anaweza kukivaa au kilicho katika umbo la mapambo. Huyu ni Baddest na ameweza kuingia ndani zaidi kuweza kufuatilia nini maana ya tuzo, na mwisho wa siku amekuja na hoja kwamba tuzo zifutwe ili kuweza kukidhi vigezo vyote, tuwe na tuzo bora na sio bora tuzo. Haya ni maoni yake. Inabidi ufahamu kwamba baada ya tuzo kutoka kwa washiriki wote ambao wameshinda, walipokea tuzo tu, lakini baada ya hapo hakuna maokoto yoyote kwa washindi wa TMA, yani pesa namaanisha. Acha tusubiri, inawezekana hoja hii ya Baddest ikasikilizwa, maana ameweza kumtaja Falsafa, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Itakuwa vipi? Mimi nimekufahamisha time hii kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Ni Mchizi Kichizi.